Katika mwaka wa kwanza wa Dario, mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka, ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii, ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga, na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamuomba Bwana Mungu wangu, nikaungana nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikae maagano na rehema kwao wampendao, na kuzishika amri zake. Tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi. Naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalume wetu, na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Ee Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso, kama hivi leo kwa watu wa Yuda, na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Waisraeli wote, walio karibu na hao walio mbali, katika nchi zote ulikowafukuza, kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. Ee Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, kwa wafalume wetu na wakuu wetu, na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu, kwa kwenda katika sheria zake, alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Naam, Israeli wote wameharifu sheria yako kwa kugeuka upande, wasiisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu, na uwapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi. Naye amethibitisha maneno yake aliyoyanena juu yetu na juu ya waamuzi wetu waliotuamua, kwa kumletea mambo maovu makuu, maana chini ya mbingu zote halikutendeka jambo kama hili lilivyotendeka juu ya Yerusalemu, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Musa. Mabaya haya yote yametupata, lakini hata hivyo hatukumuomba Bwana Mungu wetu atupe fadhili zake ili tugeuke na kuyaacha maovu yetu na kuitambua kweli yake. Basi Bwana ameavizia mabaya hayo, akakuletea. Maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Na sasa Bwana Mungu wetu, uliyewatoa watu wako hawa katika nchi ya Misri kwa mkono hodari, ukajipatia sifa. Kama ilivyo leo tumefanya dhambi, tumetenda maovu, Bwana, sawasawa na haki yako yote, na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuwacha mji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu, maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa, Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake. Ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa kwa ajili ya Bwana. Ee Mungu wangu, tega sikio lako, ukasikie. Fumbua macho yako ukautazame ukiwa wetu, na mji ule ulioitwa kwa jina lako, maana hatukutolei maombi yetu kwa sababu ya haki yetu, lakini kwa sababu ya rehema zako nyingi. Ee Bwana usikie, Ee Bwana usamehe, Ee Bwana usikilize, ukatende, usikawie kwa ajili yako wewe, Ee Mungu wangu, kwa sababu mji wako na watu wako wanaitwa kwa jina lako. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba, na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu, kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo kwanza, Akirusha upesi alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami,
E Danieli, nimetokea sasa, ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi hitafakari habari hii na kuyafahamu maono haya. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi, na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele, na kutia muhuri maono na unabii, na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu, hata zamani zake Masihi aliye mkuu, utakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki. Naam, katika nyakati za taabu, na baada ya yale majuma 62, Masihi akatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu. Na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu. Na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.